وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد, ni fursa nyingine katika vikao vya kheri tunaendelea kukumbushana mambo ya kheri. Allah azza wa jalla pekee tunamuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walisema wataalamu waliosema hatafa alilmu bil'amal fa in ajabahu wa illa irtahal. Elimu tayari ilishapiga ukelele kuwa ifanyiwe kazi. Ikifanyiwa kazi itabaki, isipofanyiwa kazi itaondoka. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao tunaifanyia kazi ilmu aliyotujalia. Maudhu'u hadithina fi hadha al-liqa, maudhu'u ya mazungumzo yetu katika majlisi hii kama ambavyo anwani yake inasomeka alwalau walbarau. Alwalau walbarau ni maneno mawili ambayo tunayasikia sana, lakini nini maana ya maneno haya mawili katika lugha ambayo inaweza kutusaidia kwenye kuyaeleza haya maneno mawili na kubainisha maana yake? Ni sawa na kusema alhubbu fillahi walbughdhu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Ndiyo maana ya alwalau walbarau. Alhubbu fillahi, kupendana kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillahi, na kuchukiana kadhalika kwa ajili ya Allah. Lakini tukirudi kwenye maneno haya haya mawili alwalau walbarau, maana halisi ya neno alwalau, wanasema wanachuoni maana yake hubbullahi ta'ala wa rasulihi wa dini lislami wa atba'ihi, ni kumpenda Allah azza wa jalla na mtume wake, kuipenda dini ya Uislam na kuwapenda Waislamu. Wa nusratullahi ta'ala wa rasulihi wa dini lislami wa atba'ihi. Lakini vile vile alwalau inabeba maana ya kumnusuru Allah azza wa jalla, kumnusuru mtume wa Allah, kunusuru Uislam pamoja na Waislamu. Ndiyo maana ya alwala, kumpenda Allah na mtumewe, kuupenda Uislam na kuwapenda Waislamu, kumnusuru Allah na mtumewe, kunusuru Uislam na kuwanusuru Waislamu. Kinyume chake ni albara. Nini maana ya albara? Bughdhu at-tawaghit allati tu'badu min duni llah, kuvichukia vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla. Wa bughdhu al-kufri wa atba'ihi al-kafirin. Lakini kadhalika albara'u maana yake ni kuuchukia ukafiri na kuwachukia wafuasi wa ukafiri, kwa maana makafiri. Ndio maana tukasema maneno mafupi ambayo tunaweza kuyatumia kwenye kueleza alwalau walbara ni alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillah, na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Kadri tunavyoendelea kuzungumza, kuna vipengele vitazidi kubainika. Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ameieleza misingi hii miwili, Kwamba Muislamu anatakiwa awapende Waislamu wenzake, awanusuru Waislamu wenzake tu kwa Uislamu wao walionao na imani yao sahihi walionayo, hata kama watakuwa ni kabila tofauti, rangi tofauti, miji tofauti, umri tofauti, lakini madamu wana kiunganishi cha Uislamu, lazima msingi wa alwalau ufanye kazi. Waislamu wao kwa wao wapendane, Waislamu wao kwa wao wanusuriane, ndiyo maana ya alwala. Limeelezwa hilo ndani ya Qur'an katika aya kadhaa. Kadhalika albara, Muislamu auchukie ukafiri, awachukie kadhalika makafiri kwa ajili ya Allah, hata kama huyo kafiri ni baba, hata kama huyo kafiri ni mama, hata kama huyo kafiri ni ndugu, ni jamaa yako wa karibu, lakini madamu ni kafiri, lazima msingi wa albara ufanye kazi, na tutaziona aya nyingi zinazoelezea suala hili. Miongoni mwa aya ambazo zinataja msingi wa alwala, kupendana kwa ajili ya Allah, Waislam kunusuriana kwa ajili ya Allah, ni maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, waumini wao kwa wao, wake kwa waume, wao kwa wao ni marafiki wenye kunusuriana. Awliya'u ba'dhin ni marafiki wenye kunusuriana. Al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala katika kufasiri neno awliya anasema ni marafiki wenye kunusuriana fi dini, katika dini ni awliya, watifaqi al-kalima, na kuwa ni watu wenye neno moja, wote neno lao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Awliya ni marafiki wenye kusaidiana, walauni, katika kupeana msaada, wanusra, na katika kunusuriana na kuteteana. Lakini miongoni mwa aya ambazo zinazungumza msingi wa albara, kuchukia ukafiri na kujiepusha na kuwapenda waloshikilia ukafiri, ni maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Inna buraa'u, i'lanu albaraa, hakika mnacho kiigizo chema kwa Ibrahim Khalilullah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Cha kuiga ni kipi? Idh qalu liqaumihim, kumbuka Ibrahim na watu wake waliposema kuwaambia watu wao washirikina, inna buraa'u minkum, hakika sisi tumejitenga nanyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na tumejitenga na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah azza wa jalla. Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim ni mfano mzuri katika misingi hii, alwalau walbara, alhubbu fillahi walbughdhu fillah. Mnakumbuka mapambano aliyoyafanya Nabiullah Ibrahim katika kulingania msingi wa tauhid, na ndiyo msingi unaochipua msingi huu wa alwalau walbara. Amefanya da'wa vya kutosha. Imefika wakati watu wake wakamkataa, mpaka mzazi wake akamkataa, akawaambia wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi, mimi najitenga nanyi na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah azza wa jalla, na nitaendelea kumuomba Mola wangu, asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, kwa sababu naamini sijawa na bahati mbaya kwa dua ninazomuomba Mola wangu. Akauhama mji wake, waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin, akawahama wazazi wake, akawahama watu ambao amekuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wameikataa tauhid, wameikataa la ilaha illa Allah, wameukataa Uislamu. Hizi ni baadhi ya aya na nyingine tutakuja kuziona ambazo zinaelezea msingi huu wa alwalau walbara. Katika yale yanayoonyesha umuhimu wa alwalau walbara ni kwamba alwalau walbara ni juz'u ya maana ya la ilaha illa Allah. Tunaitamka la ilaha illa Allah, tumeikubali la ilaha illa Allah, Katika yale yatokanayo na la ilaha illa Allah ni alwalau walbara, kwa sababu ndani ya la ilaha illa Allah kuna nguzo mbili, an-nafyu wal-ithbat, kukana, kupinga na kuthibitisha. La ilaha nafyun, illa Allah ithbatun. La ilaha, hakuna mola, umepinga kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, umepinga kila anayeabudu kinyume na Allah, yani kila anayemwabudu asiyekuwa Allah umemkataa. Illa Allah, umemthibitisha Allah kwamba ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Kwa hiyo kila anayemwamini Allah ni mwenzako, kila aliyeshikilia la ilaha illa Allah ni mwenzako. Kinyume chake, kila anayepinga kuabudiwa kwa Allah si mwenzako, umeshampinga, umeshamkana. Kila aliyetoka kwenye njia ya sawa umeshamkana, umempinga. Kwa hiyo alwalau walbara ni juz'u, ni sehemu katika maana ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika alwalau walbara ni miongoni mwa masharti ya kukamilika imani ya mtu. Man ahabba fillah wa abghadha fillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Yeyote ambaye atampenda anayempenda hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, alwalau. Yeyote ambaye atamchukia anayemchukia hamchukii isipokuwa kwa ajili ya Allah, albara. Yoyote ambaye anatoa anachokitoa na hatoi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Yoyote ambaye anazuia kutoa kitu na hazuii isipokuwa kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo anakuwa ameikamilisha imani yake. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an mapungufu yaliyopo kwa Mayahudi na makafiri wengine. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil kupitia kitabu au ulimi wa Daud na Isa mwana wa Maryam. Ala lisani Dauda, wanasema baadhi ya wanachuoni wanaokusudiwa hapa ni ashabu sabt, wale waliokengeuka maagizo ya Allah azza wa jalla na miko waliowekewa. Nabiullahi Daud akawaombea dua, Allahumma al'anhum waj'alhum aya famusikhu qirada. Ewe Allah, walaani hawa, umewakataza kuvua siku ya Jumamosi wakafanya hila, walaani na uwafanye kuwa ni mazingatio kwa wengine. Allah akawabadilisha akawafanya kuwa ni nyani au tumbiri. Wa Isa ibn Maryam, waliolaaniwa ala lisani Isa ibn Maryam, kama walivyoeleza baadhi almufassirin, ni ashabul maida, ni kundi katika wale waliomuomba Isa na kumshurutisha kwamba ukitaka tukuamini muombe Mola wako atuteremshie meza iliyosheheni chakula kutoka mbinguni. Kwa hiyo wale waliokaidi, Nabiullahi Isa aliwaombea dua nzito, aliwaapiza akasema, Allahumma al'anhum waj'alhum aya, ewe Allah walaani na waadhibu adhabu ambayo itakuwa mazingatio kwa wengine. Famusikhu khanazir, wakageuzwa wakawa nguruwe. Wallahu a'lam. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Kwa nini hiyo laana? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa uasi wao na kuchupa kwao mipaka. Katika uasi na kuchupa mipaka, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanayoyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni ubaya ulioje kwa hiki walichokuwa wanakifanya. Tara kathiran minhum, matatizo yanaanza hapa. Tara kathiran minhum, utawaona wengi miongoni mwao. Wanasema hapa wanazungumziwa sasa Mayahudi kwa ujumla, mpaka waliokuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi wanawapenda wale waliokufuru, ndio watu wao. Kwa hiyo hapa wameuvunja msingi, walitakiwa wawachukie, wao wanawapenda. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun, hakika ni jambo baya walilojitangulizia nafsi zao mpaka wakapata hasira na chuki za Allah azza wa jalla, na hao katika adhabu watakaa milele kwa kuwapenda kwao waliokufuru. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabii, na lao wangelikuwa wanamwamini Allah na mtume wanayetakiwa kumwamini, wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, na kukiamini kile kilichoteremshwa kwa mtume huyo, hakika wasingewafanya makafiri kuwa ni marafiki, wasingewapenda. Walakinna kathiran minhum fasiqun, lakini wengi wao ni mafasik, ni makafiri. Kwa hiyo Allah akatueleza fi hadhihi alaya, walau kanu yu'minuna billahi wan nabii wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya, na lau watu wangelikuwa na imani ya sawa wasingewafanya makafiri kuwa ni vipenzi vyao. Bimaana katika yale yanayotia dosari kwenye imani ya Muislamu ni kuwapenda wale ambao hatakiwi kuwapenda. Kina nani? Alkafara, alfajara, alfasiqun. Kwa hiyo Allah akawatia ila hawa katika imani yao kwa kule tu kuwafanya vipenzi vyao wandani wao wale wasiomwamini Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika alwala walbara, yule ambaye atakuwa na mawili haya kama alivyoahidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atafikia kilele cha kupata ladhata al-iman. Sawfa yadhuqu ta'ma al-iman, ataipata ladha na raha ya iman, ambaye anaishi kwenye msingi wa alwalau walbara. Qala alayhi salatu wassalam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo haya mambo matatu atapata ladha ya imani. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe anampenda Allah zaidi na mtumewe kushinda chochote tofauti na viwili hivi. Anampenda Allah sana, anampenda mtume wa Allah kushinda chochote, huyu ataipata ladhatul iman. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, alwala, ampende mtu na awe hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah, sio kwa maslahi ya dunia anayoyatarajia, manufaa ya kidunia anayotarajia, la, bali anampenda mtu kwa imani alionayo, kwa uchamungu alionao, kwa hofu ya Allah iliyopo katika moyo wake. Kama tunapendana katika misingi hii, hakika mapenzi hayo ni ibada. Lakini kama alivyoanza kulalamika Ibn Abbas zamani, zama hizo, anasema watu kupendana kwa ajili ya Allah kumepotea. Zama hizo anasema mapenzi mingi ya watu baina yao hivi sasa ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Huyu ni sahaba Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, nas'alu Allah salama. Kwa hiyo ili upate ladhat al-iman, mpende mtu unayempenda, na iwe sababu inayokufanya umpende ni Uislamu wake, ni imani yake, ni tauhidi yake, ni hofu yake kwa Allah azza wa jalla. Alwala, kupendana kwa ajili ya Allah. Qala wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Albara, kuchukia ukafiri pamoja na makafiri. Wa an yakraha an yauda fil kufri, lakini pia ili apate ladha ya iman ni mtu kuchukia kurudi kwenye ukafiri. Kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kama anavyochukia, kama alivyokuwa hapendi kutumbukizwa katika moto. Bimaana ukiuchukia ukafiri lazima uwachukie na makafiri, wa ila haiwezekani kusema mimi nauchukia ukafiri lakini vipenzi vyako ni hao waliong'ang'ania ukafiri. Utatupa wakati mgumu sana kukuelewa. Kama ambavyo ukisema mimi naipenda imani ya la ilaha illa Allah, uwapende pia wenye la ilaha illa Allah. Kama unasema wewe ni mu'min una la ilaha illa Allah, Lakini hao wenzako wenye la ilaha illa Allah unawachukia, pia imani yako itakuwa bado inalewalewa, bado itakuwa haijawa imani madhubuti. Haya ni baadhi ya mambo yanayoonyesha umuhimu wa msingi huu wa alwalau walbara. Katika yale ambayo wanachuoni wanayaeleza, ambayo Waislamu wanafanya kinyume na msingi huu, madhahiru muwalati alkuffar, ni baadhi ya mambo ambayo tunayafanya dhahiri yake yanaashiria kwamba makafiri hatuwachukii, bali tunawapenda. Miongoni mwa yale ambayo Waislamu wanayafanya na picha ambayo tunaipata kwenye hayo mambo ni kwamba hawa wanaopenda ukafiri. Miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo: atashabuhu bihim fil malbas wal kalam wa ghairihima, kujishabihisha nao katika mavazi, jinsi ya kuzungumza na mambo mengine. Kuna mavazi ambayo inakuwa ni nembo ya watu fulani, alafu kuna mavazi mtu yoyote anaweza kuvaa. Sasa lile vazi ambalo limekuwa nembo kwa wale wasiokuwa Waislamu, wewe ukavaa vazi hilo, manake unalifurahia, unalipenda na unawapenda pia wanaovaa hilo vazi. Kadhalika jinsi ya kuzungumza, wasiokuwa Waislamu hawana staha katika maneno, na inawezekana kuna maneno wanapenda kuyatumia, nawe ukawaiga katika namna ya kuzungumza. Hii ni ishara kwamba unawapenda. Kwa hiyo kama unafanya hivyo, tambua ni kinyume na msingi wa alwalau walbara. Inasimuliwa katika wasia aliyowahi kutoa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kusema la ta'allamu ratanat al-a'ajim, msijifunze lugha za Waajemi. Lugha tu za Waajemi msijifunze. Taban sisi Waislamu lugha yetu rasmi ni lugha gani? Ni Kiarabu, ndio lugha yetu rasmi jamani. Hata kama hatuijui, lakini ndio lugha ambayo tunatakiwa tuipambanie, tuijue. Bali wameeleza baadhi ya wanachuoni anna taalluma al-lughati al-arabiyya wajibun lianna fahma al-kitabi was-sunna yatawaqqafu ala hadha al-amr wama la yatimu al-wajibu illa bihi fahuwa wajib. Miongoni mwa wale wanaotajwa kwamba wameeleza haya ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema kujifunza Kiarabu ni lazima, lazima, sio khiari, lazima. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, ndivyo ama sivyo? Hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam Kiarabu. Sasa ili uielewe Qur'ani na uzielewe hadithi, lazima ukijue Kiarabu. Leo mtu anakwenda kujifunza Kifaransa, Kiingereza, Kijerumani ili aweze tu kuongea na Mfaransa apate fursa ya kutengeneza maisha, au aweze kuongea na Mjerumani au mtu mwingine yoyote. Tunaona hiyo ni fursa, lakini kujifunza lugha ya Kiarabu ili tuijue dini bado haijawa fursa. Sasa wenzetu walikaza wakati ule mpaka wakasema msijifunze lugha za Waajemi. Kwa nini? Haina maana kuwa ni haramu, lakini siku zote lugha ya mtu inabeba tabia ya mtu, na ili uwe mtaalamu kwenye hiyo lugha ni lazima ufanane na mwenye lugha. Yaani katika hali tu ya kawaida, ili ionekane kwamba hii lugha wewe unaiwezea, unatakiwa ufanane na mwenye lugha. Kwa mfano, unkuta shekhe kapiga kilema chake vizuri, kanzu yake vizuri, anazungumza Kizungu Kitanzania Tanzania tu, huyu na kizungu wapi na wapi? Lakini nafsu shakhs akutwe kapiga suti yake, yuko tu kawaida na kiatu chake kimechongoka hivi, anapiga kizungu, itaonekana sasa huyu ndio anafanana na kizungu. Hivi alivyovaa hivi ndio anafanana na kizungu. Nafsu shay, ukimkuta mtu aliyepiga masuti yake si Mwarabu, anaongea Kiarabu, utajiuliza kakijulia wapi huyu? Mbona suti na Kiarabu vitu viwili tofauti? Kwa hiyo mara nyingi lugha, ili mtu aenjoy kuizungumza, anapenda awe anafanana na watu wenye lugha husika. Waila katika hali ya kawaida itaonekana yani Kama vile hii lugha imekwenda mahala sipo. Ndio maana wakipiga kanzu kama hivi katika jamii za washamba, eti wanaweza wakasema wakusengenye labda kizungu, sababu wanachoamini kwamba huyu shehe atakuwa English hana huyo. Ndivyo ilivyo imani ya mtu. Nafsu shay kwa sisi wa kanzu kanzu hivi. Mkiona kuna mtu anafanya jambo la kukera akapiga masuruali yake na majinzi, jinsi ya kumsema huyu mtaanza kuongea Kiarabu. Sasa mtastaajabu mkute na yeye kama ni kwenye basi ndo anashuka anaambia shukran jazakumullahu khairan ma salama tusafirun bisalam. Maana yake ni kwamba chote mlichosema nimewaelewa. Huyu anaelewaje na hizi suti? Haya ni mazingira ya kawaida, lakini hiki ni kiashiria kwamba mara nyingi kila lugha inaakisi tabia ya wenye lugha hiyo, na mzungumzaji wa lugha isiyokuwa yake naye anapenda pia katika muonekano aonekane na muonekano unaofanana na watu wenye lugha husika. Ndio maana hawa watu wakapiga marufuku. Lakini pia walipiga marufuku wakati huo ili wasiipaishe lugha ambayo ni tofauti na lugha ya Kiarabu. Kampeni zao ilikuwa ni kuikuza na kuipaisha lugha ya Kiarabu ambayo tayari imekuzwa na kupaishwa na Allah Azza wa Jalla. Na kwa taarifa yenu, lugha ya Kiarabu ndio lugha tajiri duniani, na inawezekana lugha zote zikafa ikabaki lugha hii mpaka mwisho wa dunia. Inawezekana, na historia inaonyesha hivyo. Na mpaka sasa kuna baadhi ya lugha zilishapotea na nyingine zinaendelea kupotea polepole. Lugha ambayo inaongezeka na inakuwa ni lugha ya Kiarabu. Na katika vitu ambavyo vimekuja kuilinda lugha ya Kiarabu ni Qur'ani kuteremka kwa lugha ya Kiarabu. Qala alayhi salatu wassalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajishabihisha na watu fulani basi na yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo katika madhahir au mambo ambayo watu wanayafanya na yanatafsiri kwamba tunawapenda wasiokuwa Waislamu ni kujishabihisha nao, iwe katika mavazi, kama ambavyo tunaona jamii ya Kiislamu sasa hivi imeathirika. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametoa maelekezo mavazi yetu yawe vipi, wanaume tunavaaje, wanawake wanavaaje, kayaelekeza hayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini leo si ajabu kumuona kijana wa Kiislamu mvulana amevaa nguo nusu makalio, na yeye mwenyewe anajiona ndio kijana. Kuna zama ziliwahi kupita, yani kama wewe kijana hujawahi kuvuta sigara, wewe mshamba tu. Yaani watu wanashangaa, wewe umri huu miaka 25 hujawahi kuvuta sigara, wewe akili yako itakuwa sio nzuri. Wewe umri huu kwa mji huu hujawahi kuvuta bangi, wewe itakuwa si shababi uliyekamilika. Hizi akili ziliwahi kuingia au ufahamu uliwahi kuingia kwenye akili za baadhi ya vijana, na mpaka sisi Waislamu tumezibeba hizi fikra hadi leo. Hivi mnaamini kwamba mzazi wa kiume mara nyingine au wa kike anapomuona kijana wake wa kiume ameshabalighe miaka 18, 19, 20, labda bado yupo nyumbani, lakini anaonekana kijana baadaye karudi nyumbani, kalala mapema, akaamka mapema na ibada zake na shughuli zake. Nyumbani hapajawahi kuletwa kesi kwamba baba fulani mkanye mwanao, nini mkuta migombani kule na binti yangu. Yaani inaonekana maisha yanakwenda tu vizuri, eh? Kijana sio msumbufu. Wazee wanaweza wakaeka shura, huyu kijana wetu mzima, mbona hatujapokea kesi? Mama fulani, hebu fuatilia. Lakini wakipokea kesi kwamba jamani, mwenenu huyu kamtia mimba binti yangu, kweli atazungumzwa pale, ataisha, lakini mwisho wa siku wazazi wanapongezana, tunaye mtoto. Au kusapoti uhuni kutoka kwa wazazi. Nasalullah salama. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Haya ni mambo tumeletewa, hatukuwa nayo, tumeharibiwa vichwa. Inawezekana unaye mtoto hakuna kitu kilichombana, ameshabaligh miaka 18, 17, yuko tu nyumbani, wanakuja watu wa kumuoa, sema mwanangu mdogo, mpaka haribike. Sasa ndio tiatia maji unatafuta pa kumpeleka. Kama riski imechelewa fa biqadarin min Allah, lakini kama riski imewahi na mtoto hana kipingamizi, kizuizi, hii ndio nusra. Akaanze maisha kwenye mikono Kwenye mikono salama. Lakini leo mpaka Waislamu wanaamini kabla ya ndoa lazima papite maisha ya urafiki, kitu ambacho si ada yetu, si utamaduni wetu, si desturi yetu. Haya mambo tumekopi kutoka kwa wengine. Kweli wasiokuwa sisi ni muhali. Yaani umekurupuka tu leo umeoa mtu ambaye mmeonana leo mnaoana kesho, haikubaliki hiyo ndoa. Angalau muishi miaka miwili, mpimane tabia, miaka mitatu ikiwezekana mpate watoto wawili, watatu, mpaka ndoa inakuja kufungwa maajabu. Yaani mpaka watoto wanashuhudia ndoa ya mama yao. Watoto wanashuhudia ndoa ya mama yao. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi mlizaliwa kabla ya ndoa. Nyinyi watoto ambao leo mnaenda kushuhudia ndoa ya mama yenu, nyinyi mlizaliwa kabla ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo kuzaana kabla ya ndoa vizuri tu. Hiki kizazi maana yake kitakuja kuendelea kuzaana kabla ya ndoa. Katika maajabu ambayo mimi mwenyewe niliwahi kuyaona kwa macho yangu na kuyasikia kwa masikio yangu, binti mmoja anamuuliza kijana wa Kiislamu ambaye alikuwa anaonekana yani yeye yuko mwenyewe mwenyewe tu, akitembea yuko peke yake, akienda peke yake, akirudi peke yake, na si umri wa kuwa peke yake kwa mitazamo yao. Huyu mwanadada ambaye hakuwa Muislamu akamuuliza huyu kijana wa Kiislamu, bana, hebu tuambie wewe una girlfriend wewe? Tunakuona upo upo tu usomeki. Ambia girlfriend wa nini? Mimi bado sijaoa. Kwani mpaka uoe? Hii si vitu vinaanzaga kabla? Anamwambia. Akamwambia hapana, dini yetu hairuhusu. Akamwambia hata kama hairuhusu lakini haiwezekani. Wewe lazima utakuwa kuna sehemu unapitia. Anachoamini huyo ni kwamba haiwezekani, lazima kuna sehemu utakuwa unapitia. Na sisi Waislamu tunaelekea huko taratibu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Min madhahiri muwalati al-kuffari aidan, katika yale yanayoonyesha kuwapenda makafiri na hatutakiwi kuwa nayo, musharakatuhum fi a'yadihim, ni kushirikiana nao katika idi zao. Leo kuna Waislamu wanakwenda mpaka kwenye nyumba za ibada za wale wasiokuwa Waislamu. Nini? Nimealikwa na jirani yangu kwenye idi zao tunashiriki, au jirani yangu naishi naye vizuri, sitaki kumkwaza. Lakini sifa ya waumini kama anavyotueleza Allah Azza wa Jalla, walladhina la yashhaduna zur, hawatakaki kabisa hivyo vitu. Neno azur wamefasiri baadhi ya wanachuoni, tena walio wengi, akiwemo Abu Aliya, Tawus, Muhammad ibn Sirin, Ad-Dhahhak, Ar-Rabi' ibn Anas, pamoja na wengine Allah warahamu, wanasema azur a'yadul mushrikina, maana ya zur ni idi za washirikina. Kwa hiyo ibadur rahman la yashhaduna zur, hawataki kabisa kuhudhuria hivyo vitu wala kushuhudia wala kuwepo kwenye idi za wale wasiokuwa Waislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas au Anas ibn Malik, nafikiri Anas ibn Malik, kwanza Mtume alayhi salatu wassalam alipoingia katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina wana siku mbili wanasherehekea. Akawauliza kulikoni, akasema hizi siku tunasherehekea tangu zamani, hizi zama za upumbavu tulikuwa tunasherehekea hizi siku. Bwana Mtume akawaambia alayhi salatu wassalam, inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Achaneni na haya masherehe haya ajabu ajabu. Allah amekupeni siku mbili za kusherehekea badala ya hizi mbili mnazosherehekea tangu zama hizo za ujinga. Mpya zipi mlizopewa? Siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Adha. Ili tu kutofautisha katika Idi na sherehe kwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema, la tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim yawma eidihim fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim, msingie kwenye majumba na makanisa ya washirikina kwenye idi zao, kwani ghadhabu na hasira za Allah azza wa jalla zinawateremkia. Kadhalika katika madhahiri ya kuwapenda wasiokuwa Waislamu, atasami bi asmaihim, ni kujiita kwa majina yao.
Kujiita kwa majina yao. Sisi tunao watoto majina yao ni majina ya wachezaji wa mipira ambao si Waislamu. Hivi mpaka mtu anajiita jina la mchezaji wa mpira maana yake nini? Anamkubali. Yaani anampenda damdam. Na wengine wanasema kabisa, yani mimi ukinikata hii damu, yani hii manyuu hii. Manyuu ndo nini? Wanasema manyuu damdam, Simba damdam, Yanga damdam. Maana kweli imemuingia mpaka inatembea katika mishipa yake, na mishipa yake imejaa, haingii zaidi ya Manchester. Kingine chote hakiingii, si aya wala si hadithi. Kwa hiyo hili la kutumia majina ya wale wasiokuwa Waislamu ni kiashiria pia kwamba tunawakubali, tunawapenda. Nasalullah salama. Jamani, imefika wakati huko tunakoelekea tunatoka pia katika tamaduni zetu za Kiislamu na utaratibu wetu wa Kiislamu. Si tunayo majina mazuri, majina ambayo ukilisikia tu unajua huyu Muislamu. Kwetu sisi katika miji yetu kuna tofauti kwenye majina pia, kwa wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Imekuwa ni ada muhakama, tofauti na Waarabu huko zama za Mtume alayhi salatu wassalam. Yani ilikuwa majina ndo hayo hayo tu, Umar ni Umar, Uthmani ni Uthman, Ali ni Ali, kabla alislam wa baada alislam. Lakini kwetu huku ukisikia Umar ni Muislamu au sio Muislamu? Muislamu. Ukisikia Ali Muislamu. Lakini leo majina yani tuna yapoteza kabisa, kiasi ya kwamba unasikia jina la mtu alafu unauliza swali jingine, huyu Muislamu au sio Muislamu? Wakati kama ni hivyo, ilitakiwa jina lake tu litoe tafsiri kwamba huyu ni Muislamu au huyu si Muislamu. Jamani, tunatakiwa twende mbele alafu turudi nyuma. Tuangalie vijana wetu, na sasa hivi mpaka watu wazima, sio vijana tu. Katika watu wenye majina magumu ni hawa hawa wacheza mipira hawa. Yaani linapoandikwa na linaposomwa tofauti. Lakini kuna watu wameweka hapa, anakutajia kabisa kuanzia namba moja ni huyu, aliwahi kucheza mwezi huu game hii na hii na hii, kama ni goalkeeper alifungwa hii, akapanchi hii. Unapewa kabisa list, yani kuanzia miaka 10 iliyopita kwamba mchezaji huyu tulimnunua, huyu tulimuuza. Sawa sawa, Liverpool iko huko Liverpool, lakini huku Mtanzania anawasanya juu kakomaa. Tulimnunua kwa hela gani ulimnunua wewe? Tulimuuza, leo tunamchezesha, leo anabaki nje. Ndio shughuli na shaghil, ndio jambo linalo tushughulisha. Na wallahi mipira imekuja kututeka jamani. Siku moja nilikuwa mji mmoja wa Babati hapa. Ilikuwa ni siku ambayo Simba na Yanga wanacheza baada al-maghrib hivi. Kwa hiyo tulikuwa na ratiba ya kalima au muhadhara. Mimi nikahisi muda mzuri kidogo, watu wametulia tulia baada al-maghrib, angalau robo saa tuzungumze na wili matatu. Wenyeji wakasema oho, kwa leo muhali, maana mpaka imamu hapa tutamkosa. Yaani ukitaka wakusikilize na wawepo, labda ni sasa hivi baada al-asri, lakini ukisema baada al-maghribi, hao watakaokuja kuswali kwanza watawahi kutoka, lakini wengi leo wataswali kama wasafiri. Hivi mnajua mara nyingine kunapokuwa na mpira watu wanakusanya swala. Sawa sawa. Yaani mtu kama anaingia uwanjani saa 8 akiswali ya dhuhuri anapiga ya dhuhuri na alasiri. Anasema nikiingia uwanjani sitaki tafrani, nataka ni enjoy. Gemu. Hii mambo ya kutoka unakuja kupewa matokeo. Jamani, yani mpira leo umekuwa dharura ya kukusanya swala. Tena hao ndo wananafua wanakusanya. Ndio kidogo anaonekana mcha Mungu angalau kwa iswali hata kama nje ya muda. Wengine zinapita kabisa. Kwa hiyo ni katika madhahiri ya muwalati al-kuffar. Yani shughuli yetu inayotushughulisha ikawa ni mambo ya kipuuzi kama haya. Katika dini yetu hatuna habari. Orodha ya wachezaji tunayo vizuri, lakini ukiulizwa sahaba hata mmoja kazaliwa mwaka gani, kafa mwaka gani, ana kazi gani muhimu alizofanya, kumbukumbu hatuna.
Tena wale mashahir min as-sahaba, labda al-khulafa ar-rashidun au al-ashara al-mubashiruna bil janna, hatuna habari. Lakini huku wengine watu wako vizuri. Idhan atasami bi asma'i al-kuffar madhharun min madhahiri muwalati al-kuffar, kujiita vijana kwa majina ya wale wasiokuwa Waislamu ni sehemu katika kuwapenda wasiokuwa Waislamu, na sisi tulichoelekezwa tusiwapende. Aidhan katika madhahiri ya kuwapenda wasiokuwa Waislamu, alistighfaru lahum watarahum alaihim, kuwaombea maghfira, rahma, msamaha. Tunaombea mara nyingine hata bila ya kujua, na Allah ametukataza ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kafiri yuko hai, muombee hidayah. Amekufa, acha akapambana na hali yake. Hii Mungu amsamehe madhambi yake, ampunzishe kwenye makazi ya milele. Kweli uko serious kwamba unataka akapumzike? Na watu huko barzakh na mbele ya safari wanapumzikia wapi? Si peponi eh? Ndio pa kupumzikia. Kwa hiyo unamuombea pepo mtu ambaye unajua hakuwa na imani ya la ilaha illa Allah. Wewe unamtania Mungu. Kwa hiyo haifai kuombea maghfira, kuombea rahma madamu wameshakata kamba, na tuna uhakika wamekufa nje ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kuna maneno huwa tunayasema na imekuwa kawaida tu ya rest in peace, rest in peace, pumzika kwa amani. Tunaandika tu RIP. Nasikia mtu fulani kafa, RIP, si ndio rest in peace, akapumzike kwa amani. Ni amani gani huwa tunakusudia? Hiyo peace ni peace gani yani? Mtu ambaye unajua alikuwa kafiri kindaki ndaki na huenda alikuwa anaipiga vita dini ya Uislamu, leo unasema aka rest in peace. Yani ni peace gani hiyo? Kuanzia hapo kwenye kaburi, kwa sababu kaburi imma rawda min riyadil janna au hufra min hufari nar. Kwa hiyo unataka kaburi lake liweje ukisema rest in peace? Rawda min riyadil janna, si ndio? Au hufra min hufari nar. Unakusudia nini rest in peace yani? Maana hiyo peace inatakiwa ianzie hapo. Unamwambia janna. Ndivyo unavyoamini kwamba asiyekuwa Muislamu akifa janna inamuhusu? Unaamini hivyo? Aljawabu la. Asiyekuwa Muislamu akifa na si Muislamu, pepo tunayoiamini sisi, labda kama kuna nyingine, haimuhusu. Kwa hiyo ukisema rest in peace unamwombea janna. Alistighfar lahum watarahum alaihim ni katika madhahiri ya kuwapenda. Ametangulia mbele ya haki, kama hakuna namna basi omba hata kwa mafumbo, Allah amlipe anachostahiki. Maana kuna baadhi ya nyakati unaweza ukawa na wakati mgumu Kila kitu kikiweka bayana inawezekana ukawa utatani. Sasa angalau tumia almaarid, inna fil ma'arid la manduha anil kadhib. Kwenye mafumbo kuna nafuu ya kuingia kwenye uongo. Badala ya kudanganya baadaye ukaleta istighfar, Allah nisamehe, sikuwa na namna zaidi ya kumwambia janna mbele ya watu. Basi tumia maneno ya mafumbo. Ewe Allah, unamjua mja wako tofauti na vile tunavyomjua sisi, mpe anachostahiki ya Allah, mpe anachostahiki ya Allah. Watu huko wanaitikia amini, lakini msamehe madhambi yake, mweke mahala pema peponi, peponi kabisa, peponi, peponi kabisa. Hamnaga pepo ya namna hiyo jamani. Kwa hiyo alistighfaru lahum wa tarahumu alaihim ni katika viashiria vya kuwa unawapenda. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Waislamu tunayafanya na hatukutakiwa kuyafanya, min babil walai wal bara. Upande wa pili ni madhahiri muwalati almuslimin, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye yakiwa yanatoa picha kwamba Waislamu tunapendana. Haya tunatakiwa tuyafanye. Miongoni mwa hayo ni munasaratul muslimina bin nafsi wal mali wal lisan. Ni sisi Waislamu kunusuriana, kuteteana.
Iwe ni kwa nafsi, kwa mali au hata kwa mdomo. Inahitajika mali ili umnusuru Muislamu mwenzako aliyeingia kwenye dhiki, tumia mali madamu uwezo unao. Inahitajika useme tu, jamani, mwacheni huyo, na unaweza kusema, na ukisema italeta tija, sema. Unayo nafasi ya kusema, na ukisema unasikilizwa, sema. Maana hiyo fursa itafika wakati utaikosa hiyo. Ndio utakuja, zama zangu hii ilikuwa neno moja tu. Zama zako imekuwa historia, huna tena zama. Lakini je, wakati ni zama zako ulizitumia vizuri hizo zama? Niwape mfano mzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, aliposikia habari za Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, alikuwa na hamu sana ya kutaka kumjua huyo mtume, kumthibitisha kisha amuamini. Akaja kwa Mtume alayhi salatu wasallam, anatafuta mambo matatu. Akijiridhisha kwenye mambo hayo, anamwamini kwamba huyu ni mtume kweli. Jambo la kwanza, alimpa mtihani mtume katika kula sadaka. Maana alikuwa anajua kwamba mtume hali sadaka. Kweli alipeleka tende kama sadaka, mtume akazikataa, akagoma kula. Siku ya pili akapeleka tende kama zawadi, bwana mtume akazila, akawa kashapata alama ya pili. Yani ya kwanza ni kwamba hali sadaka, ya pili anakula zawadi. Alama ya tatu ilikuwa ni kuthibitisha ule muhuri wa utume uliokuwa nyuma ya mgongo wa mtume, baina ya mabega yake mawili, na ulikuwa umemili zaidi kwa upande wa bega la kushoto. Kilikuwa ni kinyama kilichoinuka hivi, mfano wa yai la kware au yai la njiwa, inaitwa khatamun nubuwa, muhuri wa utume. Kwa hiyo akazunguka kumwangalia mtume, kweli akauona ule muhuri kwenye mgongo wake, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakati huo alikuwa anamilikiwa na Mayahudi. Bwana mtume akamnunua ili amwache huru. Mayahudi wakaweka sharti, ili awe huru huyu hatupandie mitende. Riwaya zimetofautiana, nyingine zinasema mitende 200, nyingine 300, nyingine 500. Tubaki kwenye hiyo ya 300. Atupandie mitende 300 na aendelee kuihudumia mpaka izae, ndio tutamwacha. Bwana mtume akasema hilo nitalifanya mimi. Akamwambia masahaba, haya, mwenye mbegu mbegu za mitende niletee, hivi mitende vidogo vidogo vile tukaoteshe. Mwenye 10 analeta, mwenye 50. Bwana mtume akaipanda mitende yote isipokuwa mmoja, yote akaipanda mwenyewe kwa mkono wake. Kwa hiyo kama ni 300 alipanda 299 isipokuwa mtende huu mmoja ulipandwa imma na Umar ibn al-Khattab au na Salman al-Farisi mwenyewe. Kweli ndani ya mwaka mitende yote aliyoipanda mtume ikawa imeshazaa ndani ya mwaka huu mmoja, isipokuwa ule mtende mmoja. Bwana mtume akauliza, mbona huu bado? Akaambiwa huu aliupanda Umar huu. Basi akaungoa alafu akaupanda tena, nao mwaka ule ule pia ukazaa Salman al-Farisi akawa yuko huru. Angalia jitihada aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, munasaratul muslimina bin nafsi wal mali wal lisan. Mara nyingine mmoja kati yetu anaweza akashikika kwenye kitu kidogo ambacho wewe unaweza kumsaidia, inawezekana hata kwa kusema tu, lakini ukamkomoa. Wewe si ulikuwa unaleta dharau, unamwambia hapa mimi naweza kukutoa, lakini wewe si ulikuwa una dharau, ngoja sasa upambane na dharau yako. Kwa hiyo anaacha kumsaidia mwenzake. Na ilikuwa inawezekana kama tulivyosema, ni neno moja tu analisema, Muislamu anasaidika. Mara nyingine ni kiasi kidogo cha fedha unaweza kukitoa, ikawa umefanya msaada mkubwa sana. Kama una uwezo huo fanya, hakika hiyo ni ibada. Min madhahiri muwalati almuslimin, kadhalika katika namna zinazoonyesha tunawapenda Waislamu na kuwajali, ataallumu lialamihim wasururu bisururihim, ni kuumizwa na kile kinachowaumiza Waislamu, ni kufurahishwa na kile kinachowafurahisha Waislamu. Waislamu ni kama kiwiliwili kimoja, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, mathalu almu'minina fi tawaddihim Wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bilhumma wassahar, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mfano wa waumini kupendana kwao, kunusuriana kwao, kutakiana kheri kwao ni mfano wa kiwiliwili cha mtu mmoja. Kiungo kimoja kikiumwa, mwili mzima unashiriki kwenye maumivu. Ndivyo Waislamu wanatakiwa waishi. Almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Kadhalika katika madhahiri ya kuwapenda Waislamu, ihtiramuhum wa tawqiruhum, ni kuwaheshimu Waislamu wenzako, kuto kuzivunja heshima zao, kuto kuwadharau, kuwadunisha na kuwafanyia kejeli. Kullu almuslim ala almuslim haram, damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila muislam ni haramu kwa muislamu mwenzake, damu ya muislam ni haramu kumwagwa, mali ya muislam ni haramu kutumiwa pasi na haki, kadhalika heshima ya muislam ni haramu kuvunjwa. Leo maal asaf shadid, kuna watu raha zao ni kuwasema waislamu wenzao, kuwadhalilisha na kuwadunisha, wawe si lolote si chochote mbele ya jamii. Ndiyo shughuli yao inayo washughulisha. Na inawezekana shughuli hii ikapewa jina zuri, ikaonekana kama vile ibada, ile hali ni kusengenya kama kusengenya kwingine, ni kuwadharau Waislamu kama kuwadharau kwa namna nyingine yoyote. Muislamu ni mtu wa kuheshimiwa bana, maana heshima yake ni kubwa. Heshima ya Muislamu ni zaidi ya heshima ya Al-Kaaba. Heshima ya Muislamu ni zaidi ya heshima ya Al-Kaaba. Al-Kaaba si ilishabomolewa ikajengwa tena? Muislamu gani alikatwa kichwa akaungwa tena? Hayupo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza haya. Lakini kuna matukio kadha wa kadha kwenye historia yanayoonyesha heshima ya Muislamu na kwamba si kitu cha kuvunjwa kirahisi. Ndio maana ukirudi katika utaratibu wa dini kuna kitu kinaitwa haddul qadhfi, hukumu ya kusingizia hiyo na adhabu ya kusingizia. Ni bakora ngapi? 80 jalda, bakora 80. Anayemsingizia Muislamu jambo ambalo hanalo, hasa mambo ya uzinifu na liwapo. Na wanasema wanachuoni ndiko kusingizia kunakokusudiwa, ambako kuna kwenda kuvunja heshima ya mtu moja kwa moja. Mtu huyu anatakiwa apigwe bakora ngapi? Bakora 80. Angalia katika kulinda heshima ya mtu. Mfano kosa la zinaa. Kosa la zinaa hukumu yake ngumu sana, hadi yake ni nzito, hasa kwa wale ambao walishawahi kuingia kwenye ndoa, maana ni mawe mpaka afe. Tunajuana, kuna wengi tunatembea humu tuna hukumu ya kufa, Allah atusamehe, si ndio? Tupo tupo, Allah atusamehe na turudishe katika mstari wa haki. Lakini jinsi utaratibu ulivyofanywa mgumu, kuna urasimu kweli kweli, na hii ni makusudi ili heshima za watu zisivunjwe kiholela. Yani ili mtu achezee bakora kama ni wa bakora au mawe kama wa mawe, wanapokuja wengine wakasema amezini, wanatakiwa wasipungue wanne. Sawa sawa. Taban mtu akija akikiri mwenyewe hakuhitaji tena ushahidi, ni kuangalia tu kichwa chake kiko vizuri, sijekaa akachanganyikiwa. Akisema nimezini, hamna nani alikuona? Ah, huyu si mwenyewe aonekana na nani tena? Kwa hiyo ni kuthibitisha kwamba hii kichwa iko sawa. Maana kukiri dhambi kama hii si mchezo, ili hali unajua ukikiri utachezea bakora au utapigwa mawe. Kwa hiyo Allah akasema utaratibu, wapatikane mashahidi wanne, wote wameona zinaa kabisa inafanyika, sio wawili tu wanatembea au wawili wameingia chumbani au wawili wamekumbatiana, wanazini kabisa. Katika hali ya kawaida, yani mtu anakuwa huyo mzinifu anakuwa katika mazingira gani ya kuonekana na watu wanne?
Katika hali ya kawaida ni ngumu, eh? Na pia ukija mwenyewe kama usomeki bakora unakuwa umemsingizia. Inawezekana kazini kweli, lakini mashahidi hamjakamilika. Kwa hiyo mmoja kama umeona wewe kauka tu, kikubwa utampa nasaha nini na nini. Ukipeleka kesi wewe umesingizia na bakora zinakuhusu. Labda kati ya mke na mume ndo ana kesi tofauti, eh? Kwa nini umewekwa huu rasimu kwenye hili swala? Ili heshima za watu zilindwe. Maana ingekuwa mtu mmoja anatosha, ukinikera tu mimi napeleka kesi. Nini nimemkuta jamaa huyu? Si niko mwenyewe. Kwa hiyo nitakavyoulizwa nitajibu, lakini tukiwa wanne nyote mnasema tumemuona fulani anazini, sawa, tokeni nje, njoo wewe wa kwanza. Ilikuwa lini? Jumapili. Maeneo gani? Majengo pale Sanya Juu. Gesti gani? Ikatajwa mfano hiyo gesti. Muda gani? Baada ya magharibi. Pita huku. Mwingine aje. Ilikuwa siku gani? Alhamisi. Washaachana, eh? Muda gani? Kwenye saa 7 mchana hivi. Gesti gani? Sio gesti, ni vichakani tu. Kwa hiyo tayari mmeshaachana. Maana yake nyote waongo, mtakula bakora. Kwa hiyo ihtiramu almuslimina wa tawqiruhum madhharun min madhahiri muwalat almuslimin. Kuheshimu Waislamu ni sehemu katika kuwapenda. Laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina, si katika sisi yule ambaye hamuhurumii mdogo wala haitambui nafasi na heshima ya mkubwa. Kadhalika, kwa kuwa muda umetaraddad katika madhahir, tumalizie na hili la kuwapenda Waislam ni ziyaratuhum wa mahabbatu liltiqai bihim, kuwapenda Waislamu wenzako na kupenda pia kuonana nao, mkajuliana hali, mkasalimiana, mkazungumza mawili matatu. Ndio maana tuna utaratibu wa swala tano sisi kwa siku, tunakutana, tunajuliana hali. Mmeswali alfajiri, mwenzenu mliyemzoea hayupo, jamani fulani mbona hayupo, kulikoni? Labda mgonjwa, ngoja pakipambazuka tutamjulia hali. Eh bana Shabasi, leo alfajiri hatuja kuona, kuna usalama? Ah, uko usalama jamani, kausingizi tu nilipitiwa. Basi Allah akufanyie sahali. Eh bana, hatuja kuona vipi? Leo nilikuwa nauguliwa, nimekesha hospitali. Hatuja kuona imekuwaje? Nilikuwa na moja mbili tatu. Kwa hiyo ni muda mfupi, unajua Muislamu mwenzako anaendeleaje. Kwa hiyo hii swala ni mfano wa yale maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi, kutembeleana, kupenda kukutana sisi kwa sisi. Imekuja katika alhadithi alqudsi, Allah anasema wajabat mahabbati lilmutazawirina fiya, mahaba yangu yamethibiti kwa wale ambao wanatembeleana kwa ajili yangu. Allah tujalie miongoni mwa hao. Na mikutano yetu kama hii iwe inaakisi hili kwamba tunakutana kwa ajili ya Allah, kuizungumzia dini ya Allah na kuona ni kwa namna gani kwa nafasi zetu ndogo tulizonazo tunaweza kuinusuru dini ya Allah. Tunahitajia zaidi dini kuliko dini inavyotuhitajia sisi. Kwa hiyo lazima tuishughulikie, tuipambanie. Na dini inaweza kwenda bila sisi, lakini sisi hatuwezi kwenda bila ya dini. Dini haipati hasara sisi tukiwa hatumo, lakini sisi tunapata hasara tukiwa hatumo kwenye dini. Kwa hiyo makutano haya yawe yanaakisi hii ziara au kutembeleana kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, ili iwe sababu ya kupata mahaba ya Allah Azza wa Jalla. Hakika wanaopendana kwa ajili ya Allah, Allah naye anawapenda. Kuna bwana mmoja alifunga safari kwenda kumsalimia ndugu yake kijiji cha jirani. Allah akamwekea malaika katika njia yake, katika sura ya binadamu. Alipokutana naye huyu malaika akamuuliza huyu bwana, baada ya kusalimiana unakwenda wapi? Nakwenda kwa fulani. Kuna nini huko? Kuna kitu fulani unafuatilia au kuna kitu uliwekeza? Akamwambia hapana, naenda tu kumtembelea kwa ajili ya Allah. Nampenda yule ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Huyu malaika akamwambia, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah, nikueleze kwamba Allah naye anakupenda kama ulivyompenda fulani kwa ajili yake. Masha Allah. Tupendane jamani, eh? Tutembeleane, tujuliane hali. Na kupendana si lazima uwe na uwezo mkubwa. Unapokutana na Muislamu mwenzako mnasalimiana kwa bashasha, Hata kama huwezi kumsaidia chochote katika dhiki alizonazo, lakini bashasha yako inatosha kumuongezea furaha na kumfariji katika yale alionayo. Ndio maana katika yale tuliyosuniwa ni kuwatembelea wagonjwa. Hata kama huwezi kumnunulia dawa, huwezi kumpelekea tunda, lakini ile amekuona Muislamu mwenzake umekuja, bana, hali yako alhamdulillah, unaendeleaje? Namshukuru Allah, shafaka Allah, la basa tahurun insha Allah. Na yeye anajiona ni mtu anao watu. Na hivi ndivyo Waislamu tunavyotakiwa kuishi. Tuhitimishe na kipengele cha mwisho kwa mujibu wa muda, aqsamu nnasi fil walai wal baraa. Watu wamegawanyika makundi mangapi katika kupenda kwa ajili ya Allah au kupendwa kwa ajili ya Allah na kuchukiwa kwa ajili ya Allah? Wanaeleza wanachuoni kwamba annasu fi hadha albab ala thalathati aqsam. Watu hapa wamegawanyika makundi mangapi? Matatu tu. Kundi la kwanza ni wale ambao ni wajibu kuwapenda, mapenzi yasiyokuwa na chembe ya uadui ndani yake. Kina nani hawa? Almu'minuna alkhullas, hawa ni waumini, wale waumini wa kisawasawa. Tunatakiwa tuwapende hata kama watakuwa mbali nasi, tuwaombee maghfira, waliotangulia tuwaombee rahma. Na kwa msingi huu ndio maana tunampenda Mtume alayhi salatu wasalam, tunawapenda masahaba, tunawapenda wema waliotangulia, hatujawaona lakini tumesimuliwa habari zao na umadhubuti wa imani yao. Leo tukimtaja Mtume tunamwombea sala na salam sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwataja masahaba tunawaombea radhi radiyallahu anhum. Tukiwataja wema waliotangulia tunawaombea rahma rahimahumullah. Tunawapenda. Wa hubbuhum dinun wa iman, na sisi kuwapenda wao ni dini na ni sehemu katika iman. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Almu'minuna alkhullas, hawa tunatakiwa tuwapende. Kundi la pili ni wale ambao wanachukiwa chuki iliyotimia kwa ajili ya Allah. Ni kina nani hawa? Alkufaru alkhullas, ni wale makafiri safi waliokamilika kwenye ukafiri wao, vindakindaki wazi wazi kabisa. Hawa wanachukiwa na kuwachukia ni dini. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Hayupo Muislamu anayempenda anayempiga vita Allah, hata kana babie, mwanawe, nduguye au jamaaye, madamu katangaza vita na Allah azza wa jalla, na wewe unamfanya kuwa ni adui. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye vipenzi maadui wenu na maadui wa Allah. Kina nani hao? Ni wale wanaopiga vita Uislamu, ni wale walioikataa dini ya Allah azza wa jalla. Na tunayo mifano, masahaba walikuwa wanakutana wengine na wazazi wao katika vita, inakuwa hamna namna tu, kama ni kutwanga ni kutwanga, mpaka nifikia anapiga vita Uislamu, manake huyu sio wa kuacha salama. Kina Saad ibn Abi Waqqas, Saad ibn Malik alimgomea mama yake baada ya Saadi kuslimu, mama yake eti akasimamisha mshipa kwamba mwanangu, sili sinywi 2 3 siku mpaka nife kwa njaa, ili nikifa watu waseme huyu kamuua mamie, na ukitaka nile basi achana na dini ya Muhammad. Ikapita siku ya kwanza kweli mama hajala hajanywa. Ikapita siku ya pili hajala hajanywa. Saadi akamwambia mama yake, mama kwa taarifa yako, hapo utapata tabu bure, mimi siachi dini. Kwa taarifa yako, hata kama ungekuwa na nafsi 100, leo inakufa hii, kesho hii, kesho kutwa ile, mimi nisingeacha dini mpaka zikaisha nafsi zote 100, wachilia mbali moja. Sasa wewe chagua kusuka au kunyoa, lakini mimi sitoki huku.
Kweli mama alipoona hiki kidume hakitetereki, ikabidi tuwale, maana alikuwa anakwenda. Kwa hiyo alkufaru alkhullas wanatakiwa wachukiwe, na katika kuwachukia ni kutokufuata yao ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu wa Allah na matakwa ya sheria. Kundi la tatu, man yubghadu min wajhin wa yuhabbu min wajhin. Kuna mtu anayekusanya viwili, anapendwa kwa kiasi, anachukiwa kwa kiasi. Ni kina nani hawa? Hum usatul mu'minin, ni wale waumini ambao wanafanya baadhi ya maasi ambayo hayawatoi katika imani yao. Ni muumin lakini kuna vidududu anafanya fanya vya kumkera Allah azza wa jalla ambavyo havimtoi katika imani. Kwa hiyo anapendwa kwa kadri ya imani yake, anachukiwa kwa kadri ya uovu wake. Anapendwa kwa kiasi cha imani yake na wema wake, anachukiwa kwa kiasi cha uasi wake na ukosaji wake. Ikiwa makundi ni haya matatu, mtabaini jinsi gani watu walivyofanya ghuluwu katika huu mlango, na kila kundi likapewa haki ambayo si haki yake. Leo yupo Muislamu ambaye ni Muislamu lakini ana dosari moja mbili tatu, tunamchukia kama tunavyochukia kafiri. Lakini yupo kafiri ambaye ni kafiri halisi, tunampenda mapenzi ambayo tulitakiwa tumpende nani? Tumpende Muislamu. Wazinu bilqistas almustaqim. Hebu hii mizan ya alwala'u walbara'u tuiweke sawa. Alhubbu fillahi walbughdhu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah ni msingi katika misingi ya iman. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha alqadru kifaya, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina MOHAMMADYN wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.